Waarabu waibeba Yanga Mali. Kuelekea mchezo wao wa Jumapili dhidi ya Real Bamako ya Mali, uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa umetumia dakika 180 za michezo miwili kuwatazama wapinzani wao, hususan mchezo dhidi ya Waarabu wa Tunisia US Monastir ambao Real Bamako alicheza nyumbani, kujifunza ubora na mapungufu yao na kuhakikisha anapata matokeo ya ushindi. Yanga ambao wanakamatia nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi D la Kombe la Shirikisho Afrika baada ya kukusanya pointi 3 katika michezo yao miwili ya kwanza, Jumapili wanatarajiwa kushuka uwanjani kuvaana na Real Bamako kwenye mchezo wao wa tatu unaotarajiwa kupigwa nchini Mali. Kikosi cha wachezaji 24 wa Yanga usiku wa kuamkia Alhamisi walianza safari ya kuelekea nchini Mali kupitia Ethiopia tayari kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ya mchezo huo, huku wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 katika mchezo wao uliopita dhidi ya TP Mazembe ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Champion, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema hivi na nukuu maneno yake: "Tunafahamu kwamba huu ni mchezo wa tofauti kulinganisha na mchezo wetu uliopita dhidi ya TP Mazembe. Hivyo ushindi dhidi ya TP Mazembe hautufanyi kujiamini kupitiliza. Tunakwenda kwa tahadhari zote tukifahamu utakuwa mchezo mgumu. Malengo yetu ni kuhakikisha tunavuna pointi 3 au 1. Tunafahamu ubora na mapungufu yao kwa kuwa tumefanya mapitio ya michezo yao miwili iliyopita, hususan mchezo dhidi ya US Monastir ambao walicheza nyumbani, na tunaamini tunaweza kupata ushindi dhidi yao, alisema Ally Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.